Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa tumo katika mwendelezo wa ugavi wa misahafu ambayo tumeipokea kwa ndugu zetu kutoka nchini Kuwait kwa lengo la kuwasaidia vijana mbalimbali ambao wamejishughulisha na kitabu cha Mwenyezi Mungu hapa Zanzibar, Unguja pamoja na Pemba, lakini vile vile misahafu hii kwa lengo la kunufaisha watu wa misikiti mbalimbali, na alhamdulillah. Kwa hiyo tupo katika mwendelezo wa zoezi hili na leo tumekuja kugawa misahafu hii katika wilaya ya Magharibi B, na alhamdulillah tunategemea kwamba kila kitu kimekwenda vizuri kama vile ambavyo tulivyojipanga, na tunashukuru kwamba tumeikabidhisha misahafu hii kwa wahusika na tumeanza kufanya tauzi hapa, kuanza kufanya ugavi, na sasa tunaendelea katika maeneo mengine inshallah ya kwenda kuendelea kugawa. Kwa hiyo hatuna budi inshallah kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwashukuru vile vile wale ambao wametoa khairi hii, na tunaamini kwamba huu utakuwa ni mwanzo, bali hivi vitu vitakuwa vinaendelea kila baada ya muda kutoa katika njia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kuendelea kuzisaidia jamii za watu wanyonge na vile vile kunyanyua taaluma katika jamii yetu pamoja na kuwasaidia vijana wetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hatuna budi kumshukuru Allah kujalia kutufikisha hapa rabbil alamin. Jina langu Subira Mwalimu Subira Hassan Machano, ambaye niko katika madrasa ya Iqra Nyarugusu Zanzibar. Tumeletwa hapa kwa ajili ya kupewa sadaka hii ya misahafu. Allah walipe kheri, wajalie kila la kheri kwa sadaka yao hii waliotoa. Tumeipokea kwa mikono miwili, tunashukuru alhamdulillah, kwani baadhi ya madrasa ambazo kuna nyingine katika vitu kama hivi na kwa ni adimu, hatujui hata tupate wapi tuende wapi, lakini kwa baraka zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah alituletea watu hawa, Allah aliwaleta kwa kupitia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wenyewe wakatufikishia sie. Hatuna budi kwa kushukuru kwa sababu alhamdulillah rabbil alamin. Lakini katika sadaka hii tunaipokea kwa mikono miwili. Lakini katika madrasa zetu tuna shida nyingine tofauti tofauti. Watoto utakuta hawana juzuu bado, na wazazi wanakuwa wako katika hali duni, hawana juzuu, na misahafu isishie sadaka hizo tu. Lakini pia tuna watoto ambao watoto mayatima ambao wengine utaonea huruma, ambao wameondokewa hawana baba wala mama. Lakini kuna wengine wameondokewa na mama hawana hata pa kwenda, ukiona hivyo utaonea huruma, ambapo na sisi walimu kama sisi walimu na sisi tupo hatuna budi kuwa nao wale watoto, kuwasaidia kwa hali zote. Kama mnavyojua walimu wa madrasa ni katika ni walimu duni ambao tunakuwa pale tunajitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kazi ya madrasa ni kazi ya Allah, sio kazi ambayo utasema sisi tumetarajia chochote. Na sote tumeonekana kama ni hali duni kabisa walimu wa madrasa. Kwa hivyo tunawaomba kwa hali zote na sisi mtufikirie, tufikishie chochote, kwa sababu tupo asubuhi, jioni, saa nyingine tujitolea wengine mpaka usiku. Tupo kwa watoto wale kwa sababu ya kuhifadhisha na kwa usalama wao zaidi na kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunaomba Allah afanyie wepesi, watupe zaidi zaidi na zaidi, wazidishie kila la kheri, waondoshee kila la shari. Lakini katika hayo tunaombea dua Allah afanyie wepesi inshallah rabbil alamin. Allahumma la sahlan illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hadana idha shi'ta sahlan. Allahumma la sahlan illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hadana idha shi'ta sahlan. Allahumma la sahlan illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hadana idha shi'ta sahlan. Allah afanyie wepesi, walipe kila la khairi, waondoshe kila lilokuwa baya, waondoshe mitihani, waondoshe hasadi. Inshallah tuko pamoja, tumepokea kwa mikono miwili. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye katuwezesha leo kuja katika zoezi la ugawaji wa misahafu kupitia katika Kamisheni Wakfu na Mali ya Amana, msaada uliotoka. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwajalia wao ndugu zetu watu wa Wakfu na Mali ya Amana kushirikiana na Mahadi Salam kuja kushirikiana kuwapa walimu wa madrasa pamoja na maimamu ugawaji wa misahafu. Wallahi hatuna la kuwalipa, bali turudi katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayosema, man asda ilaykum ma'rufan fakafiuhu fa in lam tajidu ma tukafiuna bihi fad'u lahu, yeyote atakayefanyeni jambo jema na mumlipe, hamjapata la kumlipa muombeni dua. Sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape taufiki hawa wote waliojitolea kutupa sadaka hii, na Mwenyezi Mungu awalipe kheri. Lakini mwisho ni waombe ndugu zetu Wakfu na Mali ya Amana waziangalie madrasa zetu, wao wanapata muda wa kutembelea madarisi zetu kutukagua, na walimu vile vile kuwakagua na wanafunzi, ili tupate kushare idea katika maisha yetu.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.